Na masomo yetu. Leo nimeona nilete somo linalohusiana na kioo. Ndugu zangu, kabla hatujaendelea na mada hii, nipende kusisitiza na kuomba kwenu kwamba kama bado hujasubscribe channel yangu ya Hibunji TV, basi unaweza ukasubscribe. Mkono wako wa kulia utaona chini hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Utasubscribe na kubonyeza kaalama ka kengele, madhumuni uwe unapata yale masomo ambayo nitakuwa nakuletea kwa muda mwafaka. Na pia tuende moja kwa moja kwenye somo linalohusiana na kioo. Wengi wanatumia kioo kujitazama. Kuna wengine pia wanaweka vioo kwenye majumba yao kama fashion. Lakini leo sizungumzii kioo kwa ajili ya kujitazama, wala sizungumzii kioo kama fashion kwenye nyumba. Leo nataka nizungumzie kioo katika vipengele vikubwa vitatu. Kipengele cha kwanza ambacho nimeona nizungumzie ni juu ya kuangalia vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida kupitia kioo. Kioo hiki hiki au vioo hivi hivi unaweza ukaenda dukani, nunua kioo chako. Mathalan kama unataka uone wabaya wako kupitia kioo. Kama unataka wasikudhuru, tumia nyakati ya mchana. Lakini kama una kinga kwenye mwili wako, tumia nyakati za usiku. Narudia tena, kama una kinga kwenye mwili wako, tumia nyakati za usiku ndo vema zaidi. Lakini kama huna kinga, tumia nyakati za mchana ndiyo vizuri zaidi. Mathalan kama hii njia ambayo ndo nzuri zaidi ya kutumia ukiwa nyakati za usiku ukitaka kuona wabaya wako kutumia kioo. Tafuta mshumaa mwekundu, tafuta mshumaa mweusi, panga mshumaa mwekundu kulia, kushoto, panga mshumaa mweusi kulia. Chukua udi zako, washa na mishumaa yako iwashe. Unavowasha nuia kwamba wewe ni kioo, unaona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Nahitaji nione mathalan kama nataka kuona wabaya wako, sema nahitaji nione wabaya wangu wote wanaonisumbua, au nahitaji nione wachawi katika mtaa huu, au nahitaji, taja dhamira ambayo nataka kuiona kupitia kioo. Na zoezi hili fanya nyakati za saa 7 usiku au saa 9. Narudia tena, fanya nyakati za saa 7 usiku au nyakati za saa 9 usiku. Ukishachoma udi zako, weka taswira yako yote, tazama kwenye kioo. Mawazo yako yote, fikra zako zote, tazama kwenye kioo kwa muda wa dakika 30 au dakika 20 hivi, huku mishumaa yako ikiendelea kuwaka, huku na udi zako zikiendelea kufuka, utayaona yale yote uliyonuia kuyaona. Lakini pia kioo hiki hiki unaweza pia ukiweka chini ya mto wako nyakati za usiku unavolala, na pia ukaoga kwa sabuni ambayo haina manukato, na usijipulizie spray yoyote ile. Ukitumia kuangalia kitu chochote kile kupitia kioo hiki, manake kioo chako umeweka chini ya mto. Ukishaweka kioo chako chini ya mto, nuia kwamba mimi fulani bin fulani nataka nione maisha yangu ya mbeleni yatakuwaje. Ukishanuia, lala ukiwa uchi, usiongee na mtu. Yote utayaona katika usingizi huo kama movie. Lakini pia hiki kioo pia kuna baadhi pia ya waganga wanatumia vioo kutazama, kufanyia kazi zao mahususi. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza katumia kioo kurejesha yale mahusiano yaliyovunjika. Unafanyeje kurejesha mahusiano yaliyovunjika kupitia kioo? Tafuta kioo chochote kile. Sio lazima kama hiki mnachokiona, kioo chochote kile ambacho ni kioo kinaonyesha pande mbili. Chukua na mshumaa mwekundu, chukua na picha ya mlengwa, chukua na makapeni nyekundu au zafarani. Baada ya hapo, chukua mshumaa wako, weka chini, chukua kioo chako weka mbele yako, chukua picha pia iweke mbele yako pia. Baada ya hapo, andika maneno unayoyataka kwenye kioo juu ya mlengo unayetaka kumrejesha, na pia andika majina yake matatu, lake, la mama yake na la baba yake kwenye mshumaa ule, kutoka kushoto kwenda kulia, na space ziwe tatu. Baada ya hapo, nuia kusudio lako kwa mlengwa, inshallah hali itakuwa njema. Na pia nipende kuwashauri kwamba msipende sana kuviangalia vioo nyakati ukishatoka kuoga, hasa nyakati za usiku. Ukiwa unajiangalia kioo nyakati za usiku, unashauriwa ukifunike baada ya kukiangalia. Lakini umekiangalia kioo chako hujakifunika, mbaya anaweza kaja akachukua ile sura yako yote akaivaa akaenda kufanyia ubaya, na ubaya ule ukifanyika, basi wewe ndio utakayeonekana umefanya ubaya. Kwa hiyo kuna watu wengine wanahisiwa kuwa wachawi, si kwamba wachawi, bali wanachukuliwa sura zao wanazivaa walengwa, na then wanaenda kufanyia ubaya huko. Na pia unaweza pia ukatumia kioo hiki hiki kurudisha mali yako kama mtu amekuibia au kama mwizi amekuibia, tafuta unyayo wake, tafuta kioo hiki na mshumaa mweusi, nenda saa 9 usiku chooni, flash ule mchanga, na pia washa mshumaa wako mweusi katikati ya tundu, weka kioo, fanya zoezi hilo kwa manuizi ya mlengo wako aliyokuibia. Nadhani mambo yote yatakuwa sawa. Tukiendelea kuzungumza habari za kioo hatutoyamaliza. Kwa nadhani kama kuna mtu ana swali, comment hapo chini. Kama umeipenda video hii, ile like na pia share na kwa wenzako, share na kwenye magrupu ya watu wengine, ili watu wafahamu matumizi sahihi na matumizi chanya ya vioo hivi vya kila siku. Na pia muendelee kufuatilia kwenye akaunti yangu ya Facebook, nitafute Lee African Herbs, na pia nitafute Google search Hibunji TV, nitafute YouTube pia search Hibunji TV, nitafute pia kwenye mtandao wote wa kijamii search Hibunji TV, utaniona na masomo yangu pale. Nashukuruni sana.